Je, Tundu Lissu unatumiwa na mabeberu? Jibu langu ni rahisi sana. Nani ni beberu? Hao mabeberu ni kina nani? Mkinipa hilo jibu la hilo swali, the rest is easy. Ni wa Marekani? Kama Marekani mabeberu, kumbuka kwamba wanatufundishia polisi wetu. Na majeshi yetu yanapofanya military exercises na majeshi mengine ya nchi za Afrika. Si mnakumbuka wanafanya fanya na Kenya na nani? Anayelipa ni Marekani, Africa Command. Africa Command iliyoko based Germany ndio inayo coordinate your military exercises, ndio inayofundisha your counter-terrorism experts. Ndio mabeberu hao. Kama hao ni mabeberu, then nani anayetumiwa? Usalama wenu mnafundishiwa na hao mnaowaita mabeberu. Are they mabeberu? Hao wanaoleta, ambao wamekuwa wana fund nani madawa ya ukimwi yote, ndio mabeberu hao? Hawa ambao wamekuwa wanatupa misaada tangu uhuru, ambao Nyerere alienda kuomba chakula cha njaa mwaka 62 wakati tunakufa njaa hapa, ndio mabeberu? Hawa ambao kuna mwaka fulani wakati wa Kikwete walitupa hata uniform za wanajeshi wetu, zile uniform za Operation Desert Storm, hao ndio mabeberu? Hii habari hoja ubeberu, hoja ya kijinga kabisa. Hizi nchi ni nchi rafiki wa Tanzania. Zilikuwa rafiki wakati wa Nyerere, rafiki wakati wa Mwinyi, rafiki wakati wa Mkapa, rafiki wakati wa Kikwete. Mimi nimesema tuta repair that damage to our international diplomacy. Tutawarudia marafiki zetu wote, wa Marekani, Waingereza, wa China, wa Rusi, wa Cuba, everyone ambaye amekuwa rafiki yetu miaka yote hii, ambaye amevurugwa, anaitwa beberu au anaitwa hiki au kile, sisi tutaripea huo uharibifu wa mahusiano yetu ya kimataifa. Sasa kama huko ni kutumiwa na mabeberu, niambieni kwa nini mnatumia nani madawa yao ya ukimwi ya nini? Hata kusomesha watoto tu, mradi wa marekebisho ya elimu ya sekondari unalipiwa na nani? Na hela zetu za ndani. Mnaenda kuwakopa, alafu tuna ujasiri wa kusimama na kuita watu mabeberu huku tunawaomba misaada. Huu ni ujinga kabisa. Na mimi siko huko.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.